Yusufu alikuwa gerezani, alikuwa analilia ukombozi wa kutolewa gerezani. Akamwona mtumwa anayekwenda kufanya kazi kwa mfalme, akajua huyu anabeba habari zangu, anaenda kuzipeleka kwa mfalme, atakuwa sababu ya mimi kutoka gerezani. Yusufu akajua kwamba nimempata mtu. Ni kweli Yusufu alimpata mtu, Bwana asifiwe. Lakini ulikuwa sio wakati ambao Yusufu alikuwa ameukusudia, ulikuwa wakati Mungu ulikuwa hujafanyaje? Hujafika. Na ndio maana unamwona Yusufu anapata mtu, yule mtu aliyempata alisubiri wakati. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, Yusufu alimpata mtu, lakini mtu hakumtaja Yusufu mpaka wakati ulipofika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu nalilia kupata ukombozi. Nisikilize, ukombozi wako unaendelea. Inawezekana kuna mtu unamuona, unaona kama ni mtu sahihi, lakini mbona afanye kitu kwenye maisha yangu? Mbona anisaidii? Namuona ni mtu sahihi kabisa, lakini mbona bado, mbona bado? Nisikilize, wakati wako unakuja. Wakati ukifika atakutaja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema huyu mtu mbona anaweza kunisaidia? Mbona anaweza kunitoa hapa nilipo? Mbona anaweza? Lakini mbona anachelewa? Mbona anachelewa? Nisikilize, ukombozi wa Mungu umefungwa kwenye nyakati. Jesus, Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mengi.